Basi tutakwenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Tutakuwepo eneo la kutosha mistari ile minne ya mwanzo. Biblia inasema hivi: utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja naye aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Na iwe msongeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu, awaambie, sikizeni enyi Israeli, hivi leo mwasongea mapiganoni juu ya adui zenu. Mioyo yenu na isizime, msiche wala msiteteme, wala msiingiwe na hofu kwa ajili yao, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu, ili kuwaokoa ninyi. Na maakida na waseme na watu na kuambia, ni mtu gani aliye hapa aliyejenga nyumba mpya wala hajaiweka wakfu? Aende arudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, akaiweka wakfu, ikawekwa wakfu na mtu mwingine. Ni mtu gani aliye hapa aliyepanda shamba la mizabibu wala hajatumia matunda yake? Aende arudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, yakatumiwa na mtu mwingine. Mstari wa 7. Ni mtu gani aliye hapa aliyeposa mke wala hajaoa? Aende arudi nyumbani kwake, asije akafa mapiganoni, huyo mwanamke akaolewa na mume mwingine. Tena maakida na waseme zaidi na watu wawaambie, ni mtu gani aliye hapa tena mwenye hofu na moyo mnyonge? Aende arudi nyumbani kwake, isije mioyo ya nduguze ikayeyuka mfano wa moyo wake. Itakuwa hapo mtakapokwisha wale maakida kusema na watu, na waweke majemedari wa majeshi juu ya watu. Bwana asifiwe. Mchana wa leo tutakwenda kuangalia neno hili. Ujumbe wetu hapa unaweza ukaupa wewe kadiri unavyotaka kuupa kwa kulingana na jinsi utakavyoona. Lakini mimi ninaweza nikasema ujumbe tulionao ni kanuni za kivita. Kanuni za kivita. Kila jambo lina kanuni zake. Kuna mambo yasiyo na kanuni, lakini kuna mambo ambayo yana kanuni. Sasa hii ni Mungu anazungumza na wana wa Israeli juu ya kanuni za kivita. Leo ni tarehe ya 12 ya mwaka huu 2025. Bwana anataka kukufundisha juu ya kanuni za kivita. Kwanza, maandiko yanaanza kwa kuweka ukweli, vita itakuwepo. Bwana asifiwe. Haifichi, vita itakuwepo. Na kwa sababu vita itakuwepo, Mungu anataka kukuonyesha kanuni za vita kabla ya kuingia kwenye vita. Wakati ambapo hakuna vita ndio wakati mzuri Wa kujifunza kanuni za vita. Wakati ambapo hakuna vita ndio wakati wa kuviandaa vikosi vya anga, vya ardhini, vya kwenye maji na eneo mbalimbali, taifa lolote. Na ndio maana unaweza ukaona kila taifa bajeti ya jeshi huwa haitangazwi kwamba tumenunua hiki, tumenunua hiki, maana utaogopa au utaona ni kama ufujaji wa fedha. Wale wanaohusika na vita wanasema ni afadhali utumie gharama kubwa kujiandaa kwa vita kuliko kutumia gharama ndogo kujilinda ukaanza kurudisha vilivyotekwa. Vilivyotekwa vina gharama ya kurudishwa, na wakati mwingine unaweza ukakuta vimetekwa, ukakuta karibu zaidi ya nusu vilivyotekwa usivipate tena, au ukavipata vikiwa vina ulemavu. Kutekwa. Baadhi ya nchi zile ambazo huwa zina vita vya mfululizo huwa wana mahali au kambi ya kuwatunza wale watu walio na majeraha, hawawezi kuwamalizia. Wengine wana majeraha magumu, ukiwatazama hawatazamiki, wengine jicho liko nje, wengine wapo katika hali za aina mbalimbali. Na ndio maana gharama za kujilinda ni za muhimu kuliko gharama za kurudisha mateka. Nchi ndogo tu ile ambayo sasa hivi pale ndugu zetu wa Israeli, nafikiri sijui ni mwaka wa pili tangu walipoingia kwenye, walipovamiwa ghafla, mpaka leo wanajaribu kuona ilikuwaje mpaka tusitambue kabla ya uvamizi. Imewagharimu gharama kubwa. Na kusihi na wewe, ni vizuri kujiandaa kabla ya vita, ili vita vitakavyotokea uwe tayari kukabiliana navyo. Mungu amenipa neno niseme na wewe kwamba vita vitakuja. Ndio maana nasema utakapokwenda vitani kupigana na adui zako, huwezi kukwepa vita. Ukisoma katika Biblia ili kuonyesha maandiko yanayoonyesha vita, hebu tuangalie kitabu kile cha Yeremia mlango wa kwanza. Hapo ni kuonyesha tu vita havikwepeki, vipo, vinakuja. Yeremia 1 mstari wa 19. Yeremia 1 mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi, nianzie mstari wa 18. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo za chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi niko pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Hapa tunaona maandiko yanaenda kutuonyesha ya kwamba vita vipo. Huyu ni nabii kijana, nabii anayetokea kwenye familia isiyo na jina kama vile mimi na wewe. Wakati wa kipindi hiki cha huyo Yeremia kilikuwa ni kipindi kigumu kibaya. Hali ya kiroho ilikuwa imeshuka chini kuliko maadili na uadilifu, kuanzia madhabahuni mpaka kwa mshirika, hali ilikuwa ngumu. Ndipo Mungu akamwambia Yeremia, nimekuita kuwa nabii. Yeremia akaiona kazi ile ni kubwa, na Mungu akamficha akamwambia vita vitakuwepo. Lakini kama ilivyo desturi ya Mungu, vita akiruhusu, lazima ana mji wenye maboma kwa ajili yako. Kwa nyakati zile kuta za shaba Na nguzo za chuma ulikuwa hakuna silaha ya wakati ule inayoweza kufanya. Wakati Yeremia anaelezwa hapa, silaha zote zilizokuwa zimetengenezwa na kufanywa zilikuwa zinalingana na kitabu cha Isaya mlango ule wa 54. Kila silaha itakayofanyizwa kuelekezwa haitafanikiwa. Halafu akamwambia kuna silaha nyingine ambayo haina ngao, nayo ni silaha ya maneno. Akasema pamoja na silaha ya maneno usiogope, maana kila kinywa kitakacholeta neno nitakihukumu kiwa muovu. Bwana anakutamkia mwaka huu utakuwa na vita. Vita vya aina gani tutakwenda kuona? Kuna maeneo ya vita, hatupigani vita vya namna hiyo hiyo. Unaweza kukutana na yule ambaye hajaolewa, vita vyake aolewe au aoe. Na yule mwenye kuoa au kuolewa naye na vita vyake anaomba kivyake, anajua ni nini kilichotokea, kinachoendelea. Mwanafunzi kama ninyi vijana wetu wa Mkwawa na Ruku na vyuo vingine, na ninyi mna vita vyenu. Kila lika lina vita vyake. Kila mtu ana shambulizi lake. Yule ambaye yuko peke yake ndani ya nyumba anatoka anafunga mlango na anarudi anafunga, bado huwezi kusema nimekwepa. Kuna vita, kuna vita. Kwa hiyo vita viko katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wewe uliye peke yako na wewe una vita vya eneo hilo hilo. Na wewe ambaye mko wengi humo humo kutakuwa na vita. Lakini Mungu wetu anatuambia tutakuwa na vita. Mwandishi wa kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 7 anasema nao watapigana nawe. Anasema watakujia kwa njia ngapi? Moja. Lakini watakapofika mbele zako atawatawanya kwa njia ngapi? 7. Neno saba kwa Waebrania, kwa Kiyahudi ni ukamilifu. Hata ingelikuwa njia 14 inaambiwa 7. Kwa hiyo Mungu wetu sisi ni mkamilifu, mwaminifu. Mungu wetu anatupenda na kutujali na kututhamini. Unaonaje ukimwambia jirani yako uwe hodari na moyo wa ushujaa? Mwambie jirani yako uwe hodari na moyo wa ushujaa. Usiogope wala usifadhaike, maana Mungu wako atakuwa pamoja na wewe. Vita. Mungu wetu katika yale majina ya Jehova, kuna jina linalojitosheleza linaitwa Jehova Nisi. Lina tafsiri kama tatu. Tafsiri iliyoandikwa kwenye Biblia inasema Bwana ni bendera yetu au yangu, likimaanisha popote ilipopachikwa bendera pamekombolewa. Kwa hiyo Bwana ni bendera ya mahali palipokuwa pametekwa nitasimika bendera ya Jehova Nisi. Lakini neno Jehova Nisi, tafsiri nyingine kwenye fasihi zao inasema Jehova Nisi maana yake Bwana ametuapia ushindi. Bwana ametuapia ushindi, ameapa. Na sehemu nyingine anasema alipofikia kuapa, aliapa kupitia nafsi yake, maana hakuna kitu cha kuweza kuapa. Aliapa kwa ajili ya nafsi yake, ameapa. Kwa hiyo Mungu akubariki. Mwaka huu tutakuwa na vita na tutakuwa na Bwana wa vita anaitwa Jehova Nisi. Yeye ni mbobezi katika vita. Yeye ni mbobezi kuanzia uasi uliotokea mbinguni. Aliweza kuudhibiti 100%. Na ni mbobezi. Baada ya hapo, mwandishi wa kitabu cha Luka anasema nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama nini? Kama umeme. Halafu akasema tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule, wala hakuna kitu kitakacho Wadhuru. Andiko hili ni andiko lenye ahadi. Angelisema tazama nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme, tungesema ole wetu. Lakini jambo la ajabu, anasema nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Huku juu mbinguni alishindwa kwa ajili ya nguvu zangu, lakini na nyinyi nimewapa mamlaka. Kwa hiyo tuna connection, tuna rechargeable, tunachajiwa, yani tuna kiunganishi. Mungu hajaniita mimi na wewe na kutuita tu, amehamishia nguvu zake ndani yako. Mwaka huu ahamishie nguvu zake ndani yako. Mwaka huu ahamishie mamlaka yake kwako. Mwaka huu si wewe tena. Kuna wakati nguvu za Mungu zitashuka kwa wingi, utajikuta hata unataka kutetemeka. Utakuta wakati mwingine kuna hali isiyo ya kawaida. Bwana kushukie nguvu kwa nguvu zisizo za kawaida. Kuna wakati utahitaji nguvu ya ziada. Kuna wakati utahitaji ulinzi mara saba ya ulinzi wa nyakati zote, kama ilivyokuwa kwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Lakini upande wa adui za msalaba, wao waliamua kuleta kuchochea tanuru mara saba. Waliochochea tanuru mara saba, Mungu akachochea tanuru ni zaidi ya mara, yani ni sijui nielezeje, kwa sababu tanuru iliyochochewa mara saba ambayo iliwaua wale wanaorusha na ilikata kamba na minyororo, Bwana alirusha neema mara saba kwenye ile, ikaimaliza ule mgogoro. Mwaka huu kuna nguvu mfululizo itakayotembea na wewe. Mwaka huu kuna mkakati maalum utakaoshuka pamoja na wewe. Tutatembea pamoja na Yesu. Mwandishi mmoja wa wimbo anasema, katika safari yangu tatembea na wewe, sitakutana na mashaka, ni pamoja na wewe. Mungu wangu, Mungu wako, Mungu wetu, nikualike kwenye maombi matukufu. Nilizungumza lugha hili si kisiasa. Maombi haya ni maombi matukufu, matakatifu, maombi yenye dhamilio, maombi yenye kusudio, maombi ambayo tunaweza tukasema tumenyanyasika kiasi cha kutosha, tumeonewa kiasi cha kutosha, sasa tunataka uhuru. Kuna maeneo ambayo mimi na wewe tunafikiri yako sawa. Kwenye maombi haya utagundua wengine ulifungwa miaka miwili iliyopita, ulikuwa unatembea lakini si sawa sawa. Ulikuwa unatembea kukiwa kuna kongwa shingoni. Mwandishi anasema anakwenda kuiondoa ile nila ya shingoni na ile fimbo. Sehemu nyingine anasema na ile fimbo ya mnyapara mkatili. Wakati ambapo anaelezea habari za kuzaliwa kwa Yesu, anasema kazi yake huyo mtoto atakapokuja, jambo la kwanza ataondoa kongwa lile linalotuunganisha sisi na yule adui. Halafu akishaliondoa lile kongwa, atalidondosha chini. Kwa mara ya kwanza atakwambia inuka utembee sawa sawa. Kwa mara ya pili atakwenda kuendea ule fimbo ya mnyapala mkali ambaye amekunyanyasa kwa muda mrefu. Baada ya hapo utaanza kutembea kwa uhuru ukimjua Mungu. Mwaka 2025 ni mwaka wa Mungu kuendelea kututendea makubwa. Mwaka 2025 ni Mungu wa kuendelea kufanya, kumpa ugumu Farao wako, kumpa moyo wa ugumu Farao wako. Bado ataendelea kuwa mgumu, lakini bahari ya Shamu iko mbele yake, mahali ambapo mtaagana huku mnaimbiana wimbo. Wao wanaimba wimbo maji yakiwa yamejaa vinywani mwao. Sisi tukiimba mwimbo tunasema Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Watumishi wa Mungu, niendelee kukusemea hivi, vita vitaendelea kuwepo. Mfanya biashara, vita hutavikwepa. Uwe makini. Mfanyakazi wa kuajiliwa serikalini au kujiajiri, vita vitakuwepo. Mjasiriamali, vita vitakuwepo.
Usiyeolewa vita vitakuwepo. Mwenye kuolewa na kuoa vita vitakuwepo. Mwenye huduma na usiye na huduma vita vitakuwepo. Lakini jambo la pili tunaona Bwana anasemaje pale tulipokwenda kupasoma mstari ule ule wa kwanza. Bwana utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope. Jambo la pili linaonyesha ya kwamba adui na vita vya mwaka huu vimepitia vikao vingi na mikakati ya kutosha. Mwandishi akinukuu maandiko ya Yesu kwenye kitabu kile cha Mathayo mlango ule nafikiri wa 17 16, anasema tazama juu ya mwamba huu nalijenga nini? Kanisa langu. Sio kanisa la Mwenda wala la EATU, kanisa langu. Na anasema wala malango ya kuzimu hayatawafanyaje? Hayatalishinda. Mungu huwa hazungumzi sana mambo ya adui ya shetani. Hatuambii yukoje, anazungumza kwa ufupi. Ni sawa sawa na mimi na wewe tuanze kuzungumza habari ya vibanda, viroboto walioko ndani ya banda. Jamani, kwenye vibanda na kukuta unahangaika kwenye viroboto, kuna banda langu kuna viroboto kwenye vibanda vyangu, yani wanauma wanapanda mpaka kwenye, hatuongei. Ukianza kuzungumza kaambia funga mdomo. Kuna dawa pale TFA, kapige mle. Kuna dawa za viroboto ziko nyingi, kapulize tu huko. Na ndio maana hata Yesu anasema hataji kuzimu kukoje, anasema wala milango ya kuzimu haitafanyaje? Haitaliweza. Maana yake shetani au kuzimu au sijajua ni wapi ni kukoje, lakini huko ndiko kwenye vikao na mipango mikakati juu ya kuleta na kuibusha kila roho na kila udhaifu na kila uvamizi juu ya kanisa vinafanyika huko. Silaha ni nyingi. Vita vya kiroho havitofautiani na vita vya kimwili, ila tu vita vya kiroho vinapiganwa katika roho, huwezi kuona kwa mazingira kama haya. Lakini sisi wa rohoni, wakati vita vinaendelea, wakati mwingine unaweza kukuta ghafla umekosa amani. Kuna nini kinaendelea? Ukikosa amani, wakati mwingine hoji, nikemee, nifanyeje, au nisome neno la Mungu. Kwa sababu wakati wa uvamizi sio wakati wote tunakemea. Kuna uvamizi mwingine unasoma neno la Mungu. Tena sio unasoma, analituma neno lako. Maandiko yanasema hulituma neno lake. Akishalituma neno lake linakutoa kutoka kwenye maangamizi. Penda kumsikiliza na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mshauri mzuri. Roho Mtakatifu ni mfariji mzuri. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pale anapoitwa msaidizi, wanapoita msaidizi, wenzetu wale wa lugha ya kwanza walioitumia kwa mara ya kwanza, walipo neno lililotamkwa msaidizi, kwa Kigiriki ni parakletos, maana yake ni mtu anayekuja kusimama karibu na wewe, kukwambia unapokata tamaa anakwambia inuka, unapochoka anakwambia twende mbele, unapovunjika moyo anakwambia jipe moyo, baada ya muda mfupi tutakwenda kukutana na ahadi zetu. Anayesimama karibu. Watumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu ataungana na wewe, atasimama karibu na wewe. Mwaka huu ni mwaka mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi, sio wa kulialia, sio wa kunung'unika. Leo tumejaa watu, nyumba, ndoa zilizojaa manung'uniko. Hebu ondoka kwenye manung'uniko, rudi kuwa shahidi. Rudi kuwa shahidi. Nimemuona Bwana, nimemuona akinivusha, nimemuona akinipigania, Nimemwona akibadilisha jangwa langu kuwa nchi inayozaa sana. Nimemwona, maana yake ndiye kazi yake. Watumishi wa Mungu, wingi na ubora wa silaha za adui yako mwaka huu usiogope. Usiogope. Watumishi wa Mungu, usifanyaje? Usiogope. Hebu tusome wingi kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 20. Wafalme wa Kwanza mlango wa 20. Nitasoma andiko pale kwa faida. Wingi na ubora wa mikakati ya adui usiogope. Wakati unaendelea kupafikia hapo, nataka nikwambie, yumkini Roho Mtakatifu amekuwa akizungumza na wewe, akishuhudia juu ya hali fulani mwaka huu. Kuna wakati mwingine wale wanaotembea na Mungu kwa karibu, wanapoanza mwaka huwa anawadokeza mwaka utakuwaje. Kuna wakati anaweza akakudokeza au asikudokeze. Unaweza kukuta wakati mwingine ni mwaka unakuta una kila ukiomba kwa ajili ya mwaka unalia, wala usifadhaike. Basi Ben-Hadad mfalme wa Shamu akakusanya jeshi lake lote, nao walikuwako wafalme 32 pamoja naye, na farasi na magari. Akakwea akauhusuru au akauzingira Samaria, akaupiga vita. Hebu tuichie hapo. Umeuona wingi hapa? Amekuja na jeshi lake lote. Kwa hiyo naomba nikualike wewe, hata adui yako angekuja na jeshi lake ngapi? Lote. Lote. Halafu baada ya hapo akaenda kukodi na wengine 30 na ngapi? Na mbili. Amemjia mfalme Ben-Hadad. Bado ninarudia, mwaka huu ukimwona Mungu ana baraka kubwa, atakuletea jeshi kubwa. Ukiona kuna baraka, kuna vibaraka vidogo vidogo, atakuletea kidogo tu. Kuna vitu vingine unaomba mwenyewe unamaliza. Kuna vingine Mungu anakujulisha kwa njia mbalimbali, kisha kujulisha unajikuta umetapakaa jasho mwili mzima usiku kucha kitandani wakati uliiringa kwenye baridi. Halafu ghafla ile hali imekupotea. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza kukuonyesha jambo ukalikumbuka, lakini kuna wakati mwingine jambo unaliona, unahangaika na unalia. Unalia. Unalia, unalia. Mtu mmoja aliniambia wiki iliyopita, akaniambia, "Baba, nimeota ndoto mara mbili. Ninalia, ninalia, ninalia. Sitaongea mengine. Mpaka naishiwa nguvu." Ukiona unalia mpaka unaishiwa nguvu, usiishiwe nguvu za kumwambia Mungu. Kile ni kidokezo cha vita ambavyo ni vikubwa kwako, ni vidogo kwa Mungu wako. Mungu anataka kukufundisha. Tulikuwa na mahubiri ya asubuhi pia yanatuonyesha jinsi ambavyo hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa ghafla uvamizi umekuja. Tungeweza tukahoji, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa nini umemficha mtumishi wako Ben-Hadad? Usimweleze. Wakati huyu jamaa anajiandaa na anatreni vijeshi vikosi vyake. Kila nchi ikitaka kwenda kumchokoza mwenzie huwa inaanza mazoezi kuanzia jeshi mpaka wanamgambo, mpaka majeshi madogo madogo, masaidizi yote unakuta wanapiga piga, mara unakuta wanatembea, mara mabarabarani, mara t-shirt nyekundu, mara na vibendera, mara anakwenda. Kumbe wengine wanajua kwamba tukisha ingia, tukiishiwa nguvu, tunawachukua na hawa, tunawachukua na hawa, tunawachukua na hawa. Nafikiri wakati ule wa Idi Amin mpaka matrafiki wa vango nyeupe walichukua, walienda kwenye zoezi. Badala ya kusimamisha gari, nao walifanyaje?
Na hawakuvaa nguo, wote walikuwa wanavaa nguo za kijeshi. Na ndivyo sasa. Kwa nini Mungu akinyamaza anajua hajakuficha? Mungu akinyamaza na wewe nyamaza. Mwambie Mungu uliyenyamaza, unajua udhaifu wa adui yangu, unajua kila mpango. Mbona umeniambia? Wala malango ya kuzimu hayatafanyaje? Hayataliweza kanisa, na mimi ni sehemu ya kanisa. Baada ya kumaliza kuandaa jeshi lake lote, halafu jambo la pili akachukua na mataifa wafalme 32 wote wamekuja. Vita hivyo umeshindwa hata kabla hujaenda mapambanoni. Umeshindwa mpaka mkuu wako wa majeshi. Ni vita vigumu. Nataka nikueleze leo na sasa. Vita hivyo fikiria ni vyako mwaka huu. Watu watakavyo kugeuka, wanakugeuka, naambia sijui mwenyewe mchungaji, sijui mwenyewe mchungaji. Paulo anasema kuna wakati niligeukwa. Aligeukwa na mitume wenzie, aligeukwa na wale wasaidizi wake, aligeukwa akabaki peke yake. Paulo anajulisha kwamba lakini Mungu alisimama upande wake. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukawa mwaka huu kuna kugeukwa. Usiombe ukoo ukakugeuka. Usiombe mashosti wako akakugeuka. Na yale masiri yote uliyowapa sijui itakuwaje. Mimi nikwambie hivi, mtu rafiki ni yule uliyemjaribu. Lakini yeyote ambaye hujamjaribu anaitwa jirani yangu. Leo tuna majirani, tunafikiri tuna rafiki. Hujamjaribu. Mwachie kaubuyu fulani, mwambie bwana nisisione. Akaambia mimi bwana, mimi bwana. Yeyote ambaye wewe umeshindwa kutunza siri, ukamwambia siri na yeye hajui kutunza siri. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa adui watakugeuka. Mimi huwa yananikuta ya kwenu yananipataje? Sinakuwa mmeongea, mmeongea, sasa mmoja ameona yanamuuma. Ngoja nikajisalimishe kwa mchungaji. Mchungaji, nisamehe tu. Halafu yeye anaanza kusema walikuwa wanasema, lakini mimi najuaga tulikuwa tunasema, ila nimekuja tu mimi mjumbe mmoja nikuletee habari. Ndivyo ilivyo kwa huyu anaitwa nani? Ayubu. Anasema nimesalia mimi tu kukuletea habari, maana yake Bwana amenitoa kwenye shimo. Rafiki, hakuna rafiki kama Yesu. Mimi katika miaka yangu ya kutembea na huyu Yesu nimewajaribu rafiki zangu wengi. Wengine wanapokuwa mmekwenda kwenda kwenda, sasa baadaye muda mwingi sana mmekorofishana, anazungumza anazungumza hapo, kunasema sasa ningelikuwaga nilimfunulia moyo wangu wote, Nimemwambia ya kwenye corridor, sasa ningelimwendea na ya kwenye sitting room, nikayapeleka mpaka na ya chumbani. Mashambulizi, adui. Watumishi wa Mungu, sasa turudi kwenye neno letu. Adui ni wengi. Mimi siji kukutisha. Mwaka huu ni mwaka wa ukomavu. Mwaka huu ni mwaka wa kuwa na nguvu. Sehemu nyingine Daudi katika Zaburi zake anasema nimejifunza kuvuta pinde za miti, lakini Bwana nakushukuru sasa umeniletea upinde wa chuma wa shaba ambao kuvuta unataka kwanza mazoezi ya kutosha ya muscles za mikono. Mungu mwaka huu akupatie kuzivuta pinde za shaba bila kuumia, kwa sababu Bwana ana jambo kubwa. Ujumbe ukamjia Ben-Hadadi. Twende kwenye eneo la pili. Jambo la kwanza tunaona hivi, Bwana Mungu anatuambia wingi wa adui zako usiwaogope.
Katika Biblia vita kubwa Mungu alitumia silaha dhaifu, na vita dhaifu alitumia silaha kubwa. Vita vyovyote vyenye jeshi kubwa, Mungu huwa anatumia silaha dhaifu sana kulishinda lile jeshi. Huko mbele tutaangalia hawa kina Ben Hadad na hawa wafalme 30 na waliokuja kwa Ben Hadad na hawa wafalme, mfalme wa Shamu pamoja nao, vita vilipigwa mara mbili. Mara ya kwanza walipigana milimani, Bwana akawapiga wale 32 pamoja na Ben Hadad na jeshi lake, wakapigwa wakakimbia. Mungu ukiona ameruhusu vita irudie mara ya pili, anataka kuinua bendera ya Jehova Nisi kwenye taifa lile. Waliporudi wakiwa bondeni, wakaanza kujilaumu. Mimi niliwaambia, mimi niliwaambia, mwaka huu adui zako wanakwenda kusalitiana. Mwaka huu adui zako watakwenda kuwa marafiki. Mwaka huu adui zako jiandae kuwakangia kuku na chipsi. Mwaka huu adui zako jiandae anayekunywa 7 hapo mpige kwa 7 hapo. Anayesema mimi nakunywaga Novida, itafute hata kama haipo Iringa, nenda hata Morogoro. Mtafutie, mwambie Novida ndio hii hapa. Kwa sababu lazima wafarakane. Maandiko yanasemaje? Wakawa chini ya mlima wanalaumiana. Wakati wanalaumiana, walikuwa wanalaumianaje? Kuna lawama kadhaa walizokuwa wakizisema. Wakisemaje? Na tazama, akasema Ben Hadad aliposikia neno hilo, naye alikuwa kinywa aniishia hapo. Tunaona pale hao walipokuwa wamepigwa, utaangalia hapa, wakasema Mungu wao ni Mungu wa milimani. Tumefanya makosa kwenda kupigana na Mungu milimani. Wengine wanasema Mungu wa mama huyu wa kanisa hili ni Mungu wa 2024. Tulifanya makosa kufanya mikakati ya miaka 2024. Twende 20 na 25 ya tambalale. Watumishi wa Mungu, haijalishi vita vinapigana wapi, Mungu wetu sisi hana mazingira. Vipigane kwa njia ya ndoto, vipigane kwa njia gani? Lakini tuone hivi, kanuni ya pili, ya tatu tumesema kanuni ya kwanza vita vitakuwepo. Kanuni ya pili, wingi na ubora na mkakati wa adui usiogope. Na kanuni ya tatu, kila vita yenye ushindi huwa ina maandalizi. Kila vita yenye ushindi huwa na maandalizi. Mwandishi pale kwenye kitabu kile tulichosoma kwa mara ya kwanza, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 20 mstari ule wa pili unasema hivi: na iwe msongeapo mapiganoni, ndio mnajisogeza, mnajiandaa, kuhani na akaribie na kusema na watu. Tunaona kwenye kanuni za vita vyenye ushindi, kanuni ni hivi: ushindi wa taifa la Israeli hautokani na mfalme, unatokana na ushirikishwaji wa vita kwa kuhani. Kasome kila vita vyenye ushindi. Kuna sehemu nyingine tunamwona Daudi alipoona hakuna kuhani, mpaka kauliza jamani naivera. Sauli akiwa anatafuta kondoo punda wa baba yake amewakosa, amechanganyikiwa. Ushindi wa kupatikana punda lazima walikwenda kwa kuhani anaitwa Samueli. Na wewe mwaka huu ushindi utakuwa na mahusiano na kuhani wako. Maana yake ni nini? Unapokuja nyumbani mwa Bwana, kuhani na wewe hamjui vita vitatokea lini na lini. Ukishafika nyumbani mwa Bwana unaweza kukutana anasimama mtu Kufundisha Sunday school, kumbe ni Mungu anasema na wewe kukuandaa kwa ajili ya vita. Unaweza kukutana na waimbaji wameimba, wanaimba, wanaimba, wanaimba. Ndio maana na kuomba katika nyakati hizi uwe mnyenyekevu. Unyenyekevu, wanyenyekevu Bwana huwapa wanyenyekevu nini? Neema. Kwa sababu Bwana hatumii unaowadhania wewe. Kwangu mimi nisitegemee Bwana atazungumza na askofu aliye mkubwa juu. Anaweza kamtumia hata mtoto mdogo. Anaweza kamtumia mtu yeyote. Kwa hiyo kwa taarifa yako, mwaka huu unataka ukaribu na kanisa. Acha kuwa mbali na kanisa. Kwenye kanisa kuna siri za ushindi wako. Kwa mfano, kuhani amekwambia tutakuwa na masaa 70 na mangapi? Mawili. Katika hayo masaa 72 ni Bwana katuibia siri kutoka katika ufalme huo wa nguvu za giza. Nini umejiandaa? Sasa ili aweze kukuona na kukushinda, jambo la kwanza, shetani ukiona ana ajenda ya kukuchinja na kukuharibu, ataanza kukukosesha amani. Kwanza unaanza kukosa amani na kanisa. Pili, unaanza kukosa amani na watu watenda kazi na mwenzako. Tatu, shetani anakuletea jeraha ulilojijeruhi. Kama yule Mgerasi. Mgerasi ana vidonda vingi, ananuka makaburini, hajajeruhiwa na mtu, kajijeruhi mwenyewe. Amejaa dhambi za kudhania kibao. Hakuna dhambi inayotesa kanisa katika nyakati hizi kama dhambi ya kudhania. Kudhania. Kudhania, kudhania, kudhania. Sijui ni kudhania, nafikiri hiyo ite kudhania hivyo au kuhisi. Kudhania. Shetani anaweza kukuvaa kwa roho ya kujihisi hasi, kujihisi wewe ni uduni kuliko wote kanisani. Na akikwambia na kukupatia hali hiyo, inatakiwa kama ingelikuwa inawezekana tu ujivike lebo. Kila utakayemuona utamuona amekudharau. Kila utakayemuona, kila utakayemuona. Wakati mwingine hata mifano, unaweza ukatokea mfano ukasema hivi wanafikiri wananiweza mimi? Hey, kuna watu tuna ngao za rohoni. Wakati kuna ngao za mikuki, wengine wana ngao za neno na ngao za sauti ya Mungu akimtembelea. Jambo la kwanza, atakupotezea hamu na shauku ya kweli. Kama wewe kwenye mtaa wako, ataanzia kwenye mtaa wako. Unaweza ukajikwaa kwa kitu kidogo tu. Halafu ninaomba na ninyi mwaka huu sio mwaka wa kuongea jambo sio ambalo humaanishi. Unamkuta mtu amekonda, unaambia he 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 he. Ai, aya, umekonda namna hii? Ase wewe ni nani? Wewe kwani wewe ndio unayeangalia ng'ombe za mnada? Eti wewe ndiye mtu unayeangalia ng'ombe za mnada? Ah, he, he, he. Unaenda wapi huko? Hivi ziko ngapi hapo? Yaani hizo ni kilo mtu anazungumza za mtu. Na kuomba sana, ukimkuta mtu ameumizwa na wewe na ile he he he, baadaye naambia hivi wewe ni kama angekuwa mkweli anasema mpaka kwenye bodaboda, kwenye daladala, na wewe mpendwa. Kwa hiyo unajikuta ngojea nikabaki nyumbani nifanyaje, ninenepe. Na kama kuna watu wanaochekaga wajawazito, mara tena, sio hapa nyinyi hampo, mara tena I say, nani aliyekwambia dunia ya kwako? Unaweza ukamkuta mtu ameumia, hapendi kabisa, hata kama angelipenda kutema mate anayameza, kwa sababu nikitema mate watafanyaje? Acha kuongea maneno yasiyo na sababu.
Acha vimaneno vya hovyo. Acha Sasa kumbuka haya maneno ndio yanaanza kumuumiza mwenzio. Lakini na wewe nakuomba na usijikwae. Usiwe mtu wa kujikwaa sana. Jitahidi kuwa na ujiamini. Daudi anasema ninamshukuru Mungu, nimeumbwa kwa namna ya ajabu na kutisha. Kama ni mwembamba, nimeumbwa kwa namna ya ajabu ya kutisha. Kama ni mnene, oh, angalia. Mwenzio kabla ya kuokoka hata jasho ilikuwa litoki. Kwa hiyo hata kutoka kwa jasho neema. Bwana ametutembelea. Uwe na moyo mkuu. Thamani yangu, thamani yako kwenye kanisa hili ni kununuliwa na damu ya Yesu Kristo. Ni kukombolewa. Umekula hujanywa. Umekula nini? Mimi sijui. Chakula kileti furaha wapendwa. Chakula hakileti watumishi wa Mungu. Ingelikuwa chakula kinapiga kelele, ingelikuwa kama umekula nyama ya ng'ombe kinavyotembea ba ba, nasema hili jamaa ng'ombe hili. Sikia. Ma, ma, jamaa hili mbuzi hili. Kokoliko huyu kuku huyu. Mungu wa ajabu, umekula mlenda hakuna mbaa. Kimekunywa umekula mkunungu hakuna chochote. Bali wote tuna furaha. Furaha ni kuamua. Furaha ni kuamua. Kuna baadhi ya watu wana vitu vya kufurahisha lakini wamechagua kununa. Wamechagua kukasirika. Amekasirika, umemkasirikia nini? Nimekasirika. Wanafikiri mimi ni wa mchezo. Aya, wa mchezo kwa nini? Si nilijigonga kwenye mlango jana. Sasa wewe kujigonga kwenye mlango jana, si umshukuru Mungu kwamba ninapo hata pa kujigonga? Mbona zamani tulikuwa tunapita kigunia tu. Leo Mungu umejigonga kwenye baraka. Ukijigonga kwenye baraka mwambie, oh, nimejikwaa. Haleluya. Sikuwa na uwezo wa kujikwaa popote. Hata kwenye kitanda singejikwaa, maana nilikuwa nalala kwenye nini? Hapana pa kujikwaa. Lakini leo natakiwa niwe makini niliyebarikiwa. Nina mahali hata pa kujikwaa. Jijenge, jitie nguvu, imarisha undani wako. Ndani kwako kuna baadhi ya watu wana miaka mingi kwenye wokovu, lakini ndani wana kamoyo kadogo. Moyo haulingani na miaka yao. Mwaka huu Mungu akuongezee moyo. Mungu akuongezee moyo. Tumejifunza asubuhi ya kwamba subira au saburi kazi yake ni kuongeza ngozi ndani ya moyo ili kuweza kupambana na kuweza kuvuka. Mambo ya kuumiza unafurahi, mambo ya kutesa unacheka. Hebu mwaka huu Bwana kufanyie jambo. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tunaona kabisa hivyo ndivyo ilivyo. Kila vita lazima iwe na maandalizi. Kila walipokwenda kwenye vita walimuuliza Mungu. Na sisi tumesema hivi, masaa 72 ni maandalizi ya vita na ushindi wa siku 300. Sasa zimeshafika sijui 350 na ngapi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe na maandalizi. Ndio maana kila mtu anapokuwa kuna vita huwa na maombi mazuri ya kufunga na kuomba sana. Mwaka huu jenga nidhamu kwenye maombi, weka utulivu kwenye maombi. Mungu mwaka huu atasema sana na wewe, lakini anataka akukute mahali, akukute mkiongea, aseme na wewe. Tengeneza, uwe na maombi yako binafsi. Tuna masaa 72 ya kanisa letu, lakini tutakuwa na masaa mengine ya kwako mwenyewe. Fanya maandalizi, na popote ukimwona shetani amekuanzishia wazo la kukutenga na mchungaji wako, kwa gharama yote likwepe, kwa gharama liuruke. Vita hivi vilimkuta mtu wa Mungu. Kuna Miriam na Haruni. Miriam na Haruni wakati wanataka kupata, kabla ya kupata ukoma, Bwana aliwatenga na kuhani, yani Musa. Wakajikuta wameanza kumsema badala ya kumtia moyo kiongozi, tuko pamoja na wewe, tutakuombea, tutakutia nguvu, tutakushika mikono. Wakakuta wameanza kumsema, kuambia hivi ni wewe Mungu tu anayesema na wewe? Hata sisi tunasema Bwana.
Mpaka wakafikia mpaka wakaanza kumsema mpaka mkewe Haruni, mkewe Musa. Maandiko yanasema Bwana akakasirika. Mimi nimewapa mtu aliye baraka kwenu, mnamsema, hebu jitengeni hapa. Biblia inasema kukawa na ukoma tangu mweupe kutoka utosini mpaka juu ya miguu, wakatengwa huko. Mungu mwaka huu akupe matengenezo ya gharama, hasa wale ambao wakati mwingine huwa mnawasema watumishi wa Mungu. Kumbuka, dhambi isiyotubiwa itaendelea kukutafuna. Kama ulisema ni vizuri na unajua ilimfikia, ni vizuri useme. Mwambie wazee wa kanisa, katibu, nisamehe. Kwa kweli siku moja nilizungumza mbele ya watu, nisamehe. Kwa sababu kuna wakati Mungu ili apitishe jibu atapitisha kwake. Tuwapende viongozi wetu, tuwaombee viongozi wetu. Tuna ibada za mitaa huko nyumbani. Wengine unajua washirika ni kama vile wanafunzi au wanavyuo. Mimi nilikuwa mwalimu na pia nilikuwa mwanachuo. Nilipokuwa mwalimu tulikuwa tuna majina ya walimu wetu. Na kukumbuka nikiwa nafikiri kwa ni Gangilonga, tuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Kililimbi. Tukasema haukeni nyuki za uma mzinga. Kwa hiyo ukisema haukeni nyuki za uma mzinga, wanafunzi wanajua ni nani? Ni Kililimbi huyo. Sasa sijajua Matu anaitwa nani. Sijajua Mzee Fweni ana jina gani. Sijajua Mama Mrisa ana jina gani. Lakini nyinyi mnajua. Ukiona hivi na hivi unajua huyu Mama Mrisa huyu. Ukiona hivi na hivi huyo mchungaji huyu. Na kuomba na kusihi katika jina la Bwana. Kiuhalisia Bwana ametuita, hata wewe ukiita hutaitika. Lakini wenzio tuliitika kwa gharama yoyote. Tupo, hatulali kwa ajili yako. Mara nyingi Jumapili kama hii unaweza kuwa mara nyingi siwi na sipendi vikao vya mchana, kwa sababu nakuwa usiku wa Jumapili karibu wote sijalala usingizi. Sipo hapa kwa kusema hivyo. Napenda kulala usingizi hauji. Kuna hiki na kile, usingizi hauji. Na sio hivyo tu, masaa 24 simu yetu iko wazi. Rusha message tuko utakuta tutakujibu siku huo. Mimi si kibarua, mimi nafanya kazi ya baba yangu. Kama ingelikuwa ni kibarua ningemwambia katibu waonye washirika wako. Ikifika saa 3:30 marufuku simu. Lakini sasa hivi piga yoyote, kumelalamika lini? Hatujalalamika. Tunaomba kwa furaha. Na tena wakati mwingine sio kuomba tu, unanikuta wewe mpaka nabisha hodi kwako, wala silalamiki wala kujuta, kwa sababu hii ni kazi ya baba yetu. Hii ni kazi, hatujaitwa kwa mshahara. Kwa hiyo tuheshimu ili Bwana kuheshimu. Maadamu Mungu wako ametuheshimu akatuleta, upende usipende, unikubali usinikubali, mwambie maadamu Baba Mungu wangu umemchagua huyu, utanilazimisha nimpende huyu. Hata kama simpendi, hata kama ni damu ya kunguni, nitampenda. Ni sawa sawa na baba ameoa mtoto unamkasirikia mama yako. Mimi mama silipendi na amekuzaa huyo. Hebu nifikirie uzuri watoto wetu hawana hilo. Na uzuri Mungu alichokifanya. Kuna vitu ambavyo amekupa uhiari, lakini kuna vitu ambavyo Mungu hajakupa uhiari. Hata hajakupa uhiari mtoto wa kumzaa, na wala hajampa mtoto azaliwe wapi. Hilo ndio jambo la ajabu. Na kama fikiria, tungekuwa watoto wanachagua, unaweza ukashangaa Ulaya wangezaliwa wengi, Afrika tukikuta wanazaliwa kama mimi siji huko, mimi siji huko. Lakini Mungu anasema mpende, msipende, huyo ni mama yako, masaa miezi 9 atakutunza na kuendelea. Mungu akubariki. Kanuni ya vita, kila penye vita pana maandalizi. Kuna mambo magumu, mshirikishe mchungaji wako, mweleze. Kuna mengine Bwana huwa anasema na sisi mengine tushirikishane. Jambo la tatu, vita vina uwanja wa mapambano. Vita vina uwanja wa mapambano. Ndio tunakaribia kumaliza.
Wafalme, pale tulipokuwa tumesoma Wafalme mlango wa 20, Wafalme wa kwanza mlango wa 20. Maandiko yanasema hivi, mstari ule wa 4 mpaka ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wafalme wa kwanza mlango wa 20. Basi Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya jeshi lake lote, nao walikuwapo wafalme 32 pamoja naye, na farasi na magari, wakakwea wakahusuru Samaria. Akatuma wajumbe kwa Ahabu mfalme wa Israeli mjini, akamwambia, ndivyo asemavyo Ben-Hadad, fedha yako na dhahabu yako ni zangu mimi, na wakezo na wanao walio wema ni wangu. Mfalme wa Israeli akajibu akasema, ni kama ulivyosema, bwana wangu mfalme, mimi ni wako na vyote nilivyo navyo. Wajumbe wakarudi tena wakasema, ndivyo asemavyo Ben-Hadad, hakika nimetuma kwako kusema, fedha yako, dhahabu yako, wake zako na wanao utanitolea mimi. Lakini kesho kwa wakati huu nitatuma kwako watumwa wangu ili watazame tazame nyumbani kwako na nyumbani kwa watumwa wako, na itakuwa kila kipendezacho machoni pako watakitia mikononi mwao na kukichukua. Ndipo mfalme wa Israeli akawaita wazee wote wa nchi akasema, angalieni na waomba muone kwamba huyu ataka madhara, maana ametuma kwangu kutaka wake zangu na watoto wangu na fedha yangu na dhahabu yangu, sikumkatalia. Wakamwambia wazee wote wa Israeli, usisikie wala usikubali. Tunaona hapa kuna maeneo kama matatu ya vita. Vita vina uwanja wake wa mapambano. Jambo la kwanza, vita, ili shetani aweze kupigana na wewe, jambo la kwanza atauvamia ufahamu wako. Na ndiyo maana kabla ya jambo lolote, shetani huwa anatumia propaganda, maneno kushambulia akili yako, kushambulia ufahamu wako, kushambulia. Tunamuona huyu Ben-Hadad ametuma wajumbe, tena wale wajumbe wenye majigambo wanafika pale, mfalme tumetumwa. Mfalme anawaambia fedha yote ni ya kwake, dhahabu ni ya kwake, wake zako wote ni wa kwake, watoto wako wote ni wa kwako. Anazungumza maneno haya. Mtu yoyote akiambiwa maneno haya, jambo la kwanza anapata shambulizi kwenye fahamu, shambulizi la kisaikolojia. Kwa hiyo adui uwanja wake wa kwanza ni kutupa maneno magumu kichwani. Akiyatupa maneno magumu kichwani, unaanza kukosa usingizi. Ukikosa usingizi, unakosa umakini. Ukikosa umakini, unaanza kutawanyika. Hilo ni jambo la kwanza. Nataka niseme na wewe, Biblia inasema ijapokuwa tunaenenda kwa jinsi ya kimwili, lakini hatufanyi vita kwa namna ya mwili. Na silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mkiteka nyara kila fikra, kwenye fikra ndiko kwenye uwanja wa mapambano. Ukimwona mtu amekata tamaa, kwenye fikra kumeshambuliwa. Ndio maana mwandishi anasema neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Tena mwandishi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikafanyaje, nikakutenda dhambi. Neno la Mungu lina kazi ya kupangua mashambulizi kwenye akili, kwenye ufahamu. Watu wawili ambao wamepata vipimo kutoka kwa daktari, ugonjwa ule ule, lakini mapokezi yake, yule yuko anayopokea anasema madaktari na vipimo ninaviamini, lakini madaktari ni mwanzo, kuna mahali pa kukatia rufaa.
Kuna yule mwingine ambaye kapata shambulizi kwenye ufahamu wake, anasema daktari anapoanza kumwambia, daktari niambie, unajua nimeona, nisema daktari, unamwona anarukaruka hivi. Akaambiwa sema tu kama mimi umegundua kuna chembe chembe zile ambazo umezigundua za kansa au za, niambie mimi nina Mungu wangu. Zilipoingia mimi sikujua, lakini Mungu wangu ana jambo la kufanya. Ndio maana mtu akipokea majibu ya daktari huwa wanaugua magonjwa mawili. Gonjwa la kwanza ni mashambulizi kwenye akili. Anaanza kuambiwa walikufa wangapi, wamekufa wangapi, hajui, hasemi wamepona wangapi. Nataka nikwambie shambulizi la kwanza uwanja wa mapambano ni kwenye ufahamu. Nazungumza na wewe mwenye marafiki walio chini ya kiwango. Kuna marafiki ambao kiroho wako imebaki tu kale ka nukta ka eneo la wanasema chaji haraka sana hiyo simu yako. Si wao mnaambiwa hivyo? Kama wanavumilia, wanasema chaji haraka sana simu yako. Sasa huyu ndio umemfanya rafiki. Sisemi usiwe na rafiki, lakini mimi nataka nizungumze. Anakuambia nini? Rafiki mzuri anakutia moyo. Rafiki mzuri anakwambia, bwana nimemkuta bwana ana fulani wanakusema, lakini jipe moyo. Tumesemwa mengi, tumeongea, haya ni mambo ya kupita. Lakini mimi nitakuwa shahidi tena na fulani alikuwepo, anakuchochea, anakuchochea, anakuchochea. Moyoni mwangu liweke neno la Mungu. Uwe na wakati na neno la Mungu. Watumishi wa Mungu, uwanja wa pili, shetani anaweza kafanya vita kwenye uchumi wako. Ndio maana anasema fedha na dhahabu ni zangu mimi. Maana yake mimi nina ajenda na uchumi wako, ewe Ahabu. Adui ameamua kupigana vita kwenye uchumi. Vita vya uchumi ni kali na ni ngumu. Lakini vita vingine anasema kwa wake zako na watoto. Vita uwanja wa mapambano kwenye ndoa. Shetani huwa anaelekeza yote, anaweza akatafuta kwa huyu anapata uwanja wa mapambano kwenye ndoa. Na ndoa ikishaharibika inakwenda mpaka kwa watoto. Mpaka wakati mwingine mnaweza mkafikia mahali mkagawana na watoto. Wenye akili ni wa baba, majingajinga ile ni ya nani? Ni ya mama. Lakini nataka nikwambie, ukiona shetani amefanya vita kwenye ndoa, endelea kukiri neno la Mungu. Endelea kukiri neno la Mungu hata kwa watoto, endelea kukiri neno la Mungu. Mwambie ninayaweza mambo yote katika yeye ananitia nguvu. Lakini vita vingine, vita katika afya, magonjwa. Isaya anasema hakika nimeyachukua masikitiko yetu. Vita vingine, ukisoma habari ya Ayubu, ana vita mfululizo kama vita 7. Ukisoma pale ni uwanja tu wa mapambano. Ukiwa na hela, jua atafanya vita kwenye hela. Ukiwa chochote ulichonacho, adui atataka kukitumia vibaya. Ndio maana kwenye maombi yetu tunayoanza Jumatano, tunakwenda kuviombea vyote alivyotupa Bwana viwe ni vitu vya baraka. Lakini mwisho kabisa tunaona kwamba sio hivyo tu, mambo ya kutia moyo kuna mambo ambayo yanatutia moyo, mambo ya kutia moyo kumhusu Mungu. Mungu anasema nini kuhusu vita? Pale pale ndio tunakwenda kumalizia. Mungu anatutia nini kuhusu vita? Mstari ule wa kwanza unasema hivi, B, usiogope kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Tunaona kwanza hapa Mungu kuna kitu anatia moyo. Jambo la kwanza, Mungu maandiko yanasema usiogope kwa kuwa Bwana. Wale wasomaji wazuri wa Biblia, ukiona pale popote palipoandikwa neno Bwana kwenye neno la asili ni Jehova, halafu Mungu ni Elohim. Ndio maana Mungu kwenye uumbaji anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Neno Elohim, mwenye nguvu kupita, mwenye nguvu kupitiliza, yani ni zaidi ya nguvu. Halafu ya Yehova, yeye ni Mungu, ni Mungu pekee anayekaa akidumu kwa kujitegemea. Sasa hapa anawaambia hivi, anasema Jehova Elohim yuko pamoja na wewe. Kazi alizozifanya Yehova siku zilizopita atazifanya kwako leo. Kazi alizozifanya Elohim siku zilizopita atazifanya leo. Elohim ni neno lililotumika wakati wa uumbaji. Na kama lilitumika kwenye wakati wa uumbaji, Biblia inasema katika Injili ile ya Yohana mlango wa 14 mstari wa 3, anasema ombeni lolote kwa jina langu nami nitafanya. Kwa lugha ya fasihi inasema hivi, ombeni lolote ambalo hata unapoomba hapo halipo, nitaumba. Elohim yeye anajitegemea. Elohim ana uwezo wa kulifanya tumbo lisilozaa likaumbwa likatoa mtoto. Elohim yule kipofu tangu kuzaliwa hajawahi kuona, amezaliwa na hakuta kuona, hata vile vigoroli kwenye macho havipo. Elohim ana hapingwi, bado anaendelea kuumba. Elohim, na kutia moyo, mwaka huu Jehova atakuwa pamoja na wewe. Jehova atakupigania. Elohim mwenye nguvu kupitiliza anakusubiri umshirikishe, umwambie Elohim. Halafu jambo la pili analozungumza pale, jambo la kutia moyo, anasema mstari ule wa 4, anasema hivi, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kupigana juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Bwana asifiwe. Hapa tunamwona Bwana anakuja, bado anajieleza. Mungu anayetuandama ni yule Mungu aliyefanya mambo maajabu kule Misri. Miujiza ile 10 ni sehemu, sio ukomo wa Mungu. Miujiza ile 10 ni sehemu, akitaka kumshughulikia adui yenu, akitaka kumshughulikia adui aliyejijenga miaka mingi. Adui huyu ambaye alikuwa Misri, alikuwa amejijenga kwa wana wa Israeli, kuanzia kwenye ufahamu wao, kwenye akili zao. Ukiwaambia Farao huyo, unakuta mtu anashtuka, amejengwa huyo. Sasa na Mungu akitaka kumshughulikia adui alijijenga muda mrefu, tunamwona miujiza 10. Tunaona kwanza kuna nyoka wa Musa ametupwa, amegeuka kuwa nyoka. Tunaona kuna vile vifimbo vidogo vidogo vya waganga na wachawi vimetupwa, vimemezwa. Tunaona vitu vingi alivyovifanya. Sasa Biblia inasema hivi, huyu Mungu aliyewakweza, yani aliyewapandisha kutoka Misri, ndiye awaandamanaye na kutangazia Mungu aliyefanya mambo yale kule Misri, Mungu aliyefanya mambo katika vita vilivyopita, Mungu anayefanya mpaka vita vinavyoendelea kule Palestina, Mungu anayefanya mambo, ndiye huyu atakayekuandama wewe mwaka 2025. Nina sababu gani ya kufadhaika? Una sababu gani ya kukata tamaa? Una sababu gani hata kama umehujumiwa? Inawezekana tayari kuna ajenda ovu iko mezani. Jehova Elohim atakwenda kukuandamia, na mwisho kabisa ataenda pamoja. Ni furaha iliyoje kwamba mwaka unaokuja nina Elohim, Mungu aliyeumba mpaka leo bado anaendelea. Kuna mambo mengi ambayo nimepungukiwa atayaumba. Kuna mambo mengi kanisa limepungukiwa, lakini sio hilo tu, anasema atapigana upande wako. Sio kupigana upande wako, atakuokoa na kukutolea hofu. Atakuokoa na kukutolea hofu. Mwaka huu pokea amani ya Kristo.
Mwaka huu amani ya Kristo ifunike maisha yako. Tusimame. Tusimame. Wakati tumesimama, sijajua unapitia kwenye hali gani, sijajua unakutana na changamoto gani, lakini hili neno liwe kanuni zako.